Hivi utakuwa unafahamu ni kwa kiasi gani ICC Court wamefikia hatua ya kuweza kuleta matarajio ya kuwasili nchini Tanzania hivi karibuni kuweza kushughulikia masuala ya kidemokrasia yaliyoweza kuvunjika siku ya uchaguzi mkuu wa 29 Oktoba 2025. Lakini kabla sija kupeleka kwenye makala kuu, ni kukumbushe kwamba wewe ambaye bado haujasubscribe usiache kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa zote hizi utazipata kupitia chaneli yetu pendwa ya Mjadala TV. Mahakama ya sheria inayohusika na kutoa hukumu na kusikiliza matukio ya kesi za jinai ICC kupitia baraza la wanasheria wameviambia vyombo vya habari kuwa watafika nchini Tanzania kuanza uchunguzi wa kufanya survey na kukusanya ushahidi wa matukio yote muhimu yaliyoweza kutokea kuanzia Oktoba 29, 2025, na sheria kufuata mkondo wake kama kesi ilivyoweza kufika mahakamani huko. Lakini pia ICC community imedai kwamba imepokea ushahidi wa kutosha ikiwemo na hii ya kura feki ambayo walichogundua ni kwamba kura zilizokuwa zimepigwa na wananchi zilikuwa ni chache sana kuliko chaguzi zilizopita miaka ya nyuma, na pia palitokea uharibifu mkubwa wa kuchoma kura ambazo wananchi waliona sio halali wakati wameanza maandamano ya kupinga uchaguzi mkuu. Muda sio mrefu kila kitu pamoja na ushahidi wengine utakuwa wazi na sheria itafuata mkondo wake na kuwafikishia kizimbani wote waliohusika katika mauaji ya raia na walioshiriki kwa namna yoyote ile, ICC leader wakisema kama hivyo. Lakini nikukumbushe kwamba uchaguzi huo ni uliandamana na mauaji makali ambayo maelfu ya Watanzania waliweza kupoteza maisha. Takribani Watanzania 10,000 waliweza kupoteza maisha na kuzikwa pasipojulikana, kwani ni wengi ambao hawakuweza kupokea miili ya ndugu zao na wapendwa wao ambao waliweza kupoteza maisha siku ya uchaguzi huo. Lakini kwa upande mwingine, wakati kesi hiyo imeweza kuwasilishwa ICC, upande wa serikali ya Tanzania ilileta njonjo za kuweza kuteua watu wengine ambao ni majaji kwenda kugombea ujaji katika mahakama hiyo, ambapo kupitia ukurasa wa mtandao wa X wa Peter Madeleka anasema kwamba mtu hawezi kuwa jaji wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa kuteuliwa kimjomba mjomba. Lakini Tanzania imempeleka Jaji Deo John Nangela ili kugombea ujaji wa mahakama hiyo sambamba na wagombea wengine wanaojua kuongea lugha zote duniani. Lakini hii ni hatua iliyochukuliwa awali baada ya kesi hiyo kuonekana kufika huko juu, na ni kesi ya kidemokrasia na ni kesi pia ya kijinai, kwani ni mamia waliweza kupoteza maisha yao. Lakini hatujajua ni kwamba mambo ya uchaguzi huo yataendeleaje kuhusiana na jaji huyu kuweza kugombea nafasi hiyo ya huko ICC kuweza kuwa jaji katika mahakama hiyo. Lakini mimi na wewe tunafahamu kwamba ni namna inayotengenezwa hapo ili kesi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kuwa cancelled out. Lakini kwa upande mwingine pia ukija kwenye masuala ya kidemokrasia, kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo inaendelea hivi vikali na imeonekana kufuatiliwa na wananchi wengi wakiwemo wapinzani wa Chadema, lakini pia Watanzania ambao walikuwa wakipinga vikali uongozi huu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Lissu anazidi kuwa kunja kunja vibaya wale wanaoitwa mashahidi katika kesi yao, kwani wameonekana kutokuwa na ushahidi wowote ule wenye mashiko na hawawezi kuweza kutoboa kumfunga Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani ni mtu mwenye IQ kubwa na anajua kile alichokifanya. Na hivyo awali tulitambua kwamba kesi yake ni kesi isiyokuwa halali, kwani ni kesi ya kusingiziwa na hadi sasa hakuna shahidi yoyote yule ambaye ameweza kusimama na kutoa ushahidi ulio kamili. Lakini breaking news zilizotufikia hivi karibuni ni kwamba CCM wanambembeleza sana Mheshimiwa Lissu waweze kumpa waziri mkuu, lakini stahiki zake zote za ubunge na wizara sita ili aachiwe huru. Hili swala lilikuwa hatua za mwanzo za mjadala wa CCM, kwani Lissu ameonekana kuwasumbua sana CCM, lakini sio kuwasumbua tu, ni mtu ambaye amesimama kwenye haki ambayo imeweza kupotezwa na serikali hii ya awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Chadema msiingie huu mkenge, kwani CCM wamebanwa kila kona na msikubali, mna fursa kubwa zaidi ya huo ujinga. Hiyo nilikuwa ni comment kutoka kwenye ukurasa wa X wa Tanzania Leaks ambao ninakusomea kupitia channel yetu pendwa Ya Mjadala TV. Sasa mimi na wewe tufahamu, lakini usikubali kupitwa na chochote. Ni kusihi kwamba kwa taarifa zingine zote zile zijazo, wewe na mimi hapa, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini usiache kulike video yetu, lakini pia usiache kuacha komenti hapo chini, kwani taarifa zote kama hizi utazipata kupitia chaneli yetu pendwa ya Mjadala TV.